Naam, ni siku nyingine ninakukaribisha hapa katika meza yetu hii. Kipindi ni Safari ya Wito na nipo naye Mhashamu Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Tumepata kuangalia katika mfululizo wa vipindi mbalimbali vilivyotangulia juu ya kipindi hiki cha Safari ya Wito, na leo ni siku nyingine ninakukaribisha upate kujumuika nasi. Tulikuwa tukizungumza kwa mapana kabisa juu ya tunu ambazo baba huyu amepata kubarikiwa kuwa nazo, na alitushirikisha kwa mapana namna ambavyo alikuwa provider pale Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, akihakikisha anagawa ile internet kwa maaskofu wengine na hata ile huduma ya kutuma email, na amejinasibu kwamba huenda yeye na Regan IT wa Radio Maria Tanzania hawajapishana sana, kwa sababu yeye ameanza kufanya hivi kitambo mno, akianza kutumia mifumo ya zamani, lakini hadi hivi sasa akiendelea kutumia mifumo mipya na hata kuendelea kusoma na kuendelea kujifunza mambo mengi. Naam, Baba Askofu, kama ambavyo umepata kutushirikisha kuhusiana na matumizi ya kompyuta ambayo ulikuwa nayo miaka hiyo na hata sasa umeendelea kusoma na kutumia vyombo hivi, lakini sio tu kuvitumia, hata kuvifanyia marekebisho pale ambapo inabidi. Unaamini maaskofu nchini waliona watachelewa kutumia tunu na vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amekubariki hata kukupa nafasi ya katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu tena vipindi vitatu?
Labda kipindi cha kwanza sijui walinijuaje, ila kuna askofu mmoja, Askofu Justin Samba, ambaye baadaye kuja kuwa mwenyekiti wangu, tulikaa pamoja Roma.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu alinifahamu, huyu ndiye alitoa jina langu, lakini sijui, najua hiyo ni siri hawakwambii. Lakini kipindi cha pili na cha tatu hapo maaskofu walinifahamu. Bila shaka waliona nafanya sio vibaya, ndio sababu wakanipa kipindi cha pili, na kwa kweli inakuwa ni vipindi viwili, ndio kawaida, lakini inawezekana wakakupa cha tatu, ndio wakanipa na kile cha tatu, na kabla sijamaliza cha tatu ndio wakanidaka kabisa. Hivyo bila shaka waliona kama mambo yalikuwa mazuri katika mambo hayo, sio kompyuta tu, lakini bila shaka na namna ya kuweka sawa baraza la maaskofu, kwa sababu baraza la maaskofu ndio kitovu cha kanisa Katoliki Tanzania.
Ndiyo.
Manake pale ndio maaskofu wote wanakuja pale kupanga vitu kwa ajili ya nchi nzima, na wewe wanakuachia kazi pale ya kuvitekeleza vile walivyovipanga, na utekelezaji wake ule ni muhimu sana.
Ndiyo.
Hivyo lazima utafute nyenzo za kuvitekeleza, manake utafute hela. Kwa mfano pale tulikuwa tunajenga majengo.
Ndiyo.
Katika miaka ile 10 tumejenga majengo ya kutosha. Nimeanza kumaliza nyumba ya mapadre, tukajenga nyumba ya Caritas kubwa sana ambayo ina maofisi ya Caritas, ina go down, ina na nyumba ile ya mesea ya mikutano. Tukajenga ile orofa ya Rugambwa ambayo ina orofa 4 pale, ambayo yani floor 4 pale, ambayo ina vyumba vya mikutano na nini.
Ndiyo.
Tukajenga nyumba ya masista. Ya, vitu hivi lazima uvifanye. Lazima uvifanye. Pili, lazima uhusiane na wafadhili ili wafadhili wasikie kwamba Tanzania, yani wale wa tunaita partners, hatui wafadhili kwa kawaida, yani rafiki zetu wale ambao tunasaidiana, wale wa kanisa Misereor, Missio, ili waweze kuja vile na sisi.
Ndiyo.
Halafu vile vile na serikali, kwa mfano wanapokuwa wanaandika barua za kichungaji, kwa mfano miaka ya 90 pale mwanzoni pale 93 94 ilitoka barua kalikali kweli. Kalikali kweli. Tumekaa kimya lakini hatukulala. Vitu kama hivyo zilitoka nyingi nyingi sana. Hivyo lazima wewe ufanye nini? Usaidie katika kuhamasisha na kuelekeza vitu kama hivyo na kuwaeleza hali ikoje, ili wanapokuja kuandika barua zao za kichungaji wao wanajua hali halisi. Hivyo kuhusiana na vyama kadhaa kama chama cha CPT, wanataaluma kilikuwa na nguvu sana pale. Tunamshukuru Father Vicky Misien aliyekuwa ndiye anaongoza pale. Walikuwa wanatuletea mambo ya kisiasa, mambo ya nini, na ilikuwa inahusisha watu wengi sana. Wawe wakuu wa polisi, wawe wakuu wa mahakama, wawe wa nini, mnawaleta watuambie hali, ili sisi tunapoongea tuongee kitu kilicho halisi. Tusiongee tu imesikika. Data ni hizi, ni hizi, ni hizi, na kwa kweli tunashauri iwe hivi na hivi na hivi. Kwa kweli kazi ya ukatibu mkuu ni kazi kubwa sana. Alafu kwa mfano pale ndio tulianzisha kwa mfano ushirikiano kati ya makanisa.
Ndiyo.
Nilikuwa katibu mkuu pale, na kwa sababu mwenzangu alikuwa Dodoma, yule wa Kiprotestanti alikuwa mbali, hivyo mimi ndio nikahusika katika kuunda ile tume ya Kikristo ya huduma za jamii CSSC, ambayo inaunganisha makanisa yote katika kuratibisha huduma zetu za kijamii.
Ndiyo.
Pale kwa kweli mimi nilifanya kazi hiyo. Nilifanya kazi hiyo kuhusiana na Misereor, Wajerumani wa Misereor na wale wa Kiprotestanti, kuhusiana na maaskofu wa Kikatoliki na wa Kiprotestanti wa nani Jumuiya ya Kristo Tanzania, kuhusisha na serikali ambayo ilibidi tie sahihi Juu ya hati hiyo ya kukubali tuwe na ushirikiano ili serikali ya Ujerumani inapotoa hela kwa ajili ya makanisa ipitie kwenye makanisa ya Ulaya. Tukakubaliana hivyo hivyo. Basi vitu kama hivyo lazima uvifanye. Alafu na vile vile katika kushawishi na kutengeneza kitu kama ilikuwa inaitwa TDG. Kwa mfano katika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 95 wa vyama vingi, kanisa lilihusika sana katika kuhamasisha watu, kuwaeleza vyama vingi maana yake nini. Vyama vingi ni kutofautiana kwa hoja bila kugombana. Mtofautiane kwa hoja, mtoke pale mwende mpige cheers pamoja. Tulitumia muda mwingi sana kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza kutoka chama kimoja kuingia vyama vingi.
Moja kwenda vyama vingi.
Tulitumia muda mwingi sana, tukatoa semina nchi nzima, kuanzia taifani, katika kanda na katika majimbo na katika sehemu nyingine pale. Na pale tukaona kuja kufanya vizuri, tukashirikiana makanisa ya TC na CCT, manake Jumuiya ya Kristo Tanzania na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tukafanya pamoja. Kwa mfano uchaguzi wa mwaka 1995, makanisa haya tuliweka waangalizi 1762. Tuliwaweka yani katika sehemu mbalimbali kuangalia katika vituo vya uchaguzi. Na walifanya kazi kubwa sana. Na uzuri wa waangalizi wetu hawakuwa waangalizi kama waliotoka nje. Unajua wanaotoka nje wanakuja kutafuta makosa. Hapa wamefanya vibaya, hapa kwenda kuripoti. Sisi kazi yetu wakakuta wanaaminika. Mimi nakumbuka wakati fulani nilipata mimi wakanishika mimi nibebe vitabu kuvitoa sehemu moja kuvipeleka sehemu nyingine kwa sababu vilikuwa vimekosekana, kwa sababu ni mimi waliyemwamini. Mimi sina chama, niko katikati. Hivyo nikivibeba wote wananikubali kwamba sitafika katikati nikafanya nini? Nikaweka kura fake. Basi tukasaidia kuleta kutoa ule munkari, kuleta kutoa ile nani shida zinazokuwepo. Kwa mfano mwaka 2000 wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi wa 2000 palikuwa na mfarakano mkubwa sana. Mfarakano mkubwa sana hasa kati ya CUF kule Zanzibar na hapa Tanzania na chama tawala, mpaka pakawepo na ugomvi, mpaka ndio Zanzibar wakakimbia kwenda uhamishoni, Mbagala kule watu wakafariki, Zanzibar watu wakafariki. Sisi viongozi wa dini tukaitana, na ni kazi yako katibu mkuu kuhakikisha una coordinate vitu hivyo. Ndio nilikuwa nimetoka hapo kwenye katibu mkuu, ndio alikuwepo Father Rutechura, tukashirikiana pale kuleta viongozi wa dini pamoja wote, Wakatoliki, wa Protestanti na Waislamu, tunakuja pamoja. Lakini hiyo tulishaianza toka mwaka 95 kusudi tukiwa kama ni viongozi wa dini tuwe pamoja, kwa sababu kuna viongozi wa siasa wengine wanataka kutumia dini. Wanataka kutumia dini. Kama ni Mprotestanti aseme bwana Waprotestanti mpigie huyu, au Wakatoliki ni wabaya, Waislamu ni wabaya, au Mkristo Waislamu ni wabaya, au Muislamu Wakristo ni wabaya. Lakini sisi viongozi wa dini tukawaleta Sheikh Mkuu Ahmed bin Juma, tukawaleta Kardinali Pengo na nani Askofu Mkuu Pengo, alikuwa Kardinali Rugambwa na Ramadhani alikuwa ni askofu wa Kianglikana na Enaza Sendoro wa Dar es Salaam, na wengine wote tukaweka pamoja, tukatoa kauli moja kati ya Waislamu, Wakristo na kauli moja.
Moja.
Na kwa sababu ni kauli moja, watu wakasema so utasema ujua Ukristo wako pamoja wale wa viongozi, nyinyi mtafarakanaje?
Ndio.
Hivyo tulisaidia sana katika kujenga taifa ya vyama vingi visivyogombana. Tumefanya kazi kubwa sana, na naomba hata leo viongozi wa dini waliopo, sisi tunaanza kuondoka hivi, zinaanza kuwa kuingia kichwani. Wale wanaokuja waendelee hivyo hivyo. Hatuwezi kujenga taifa hili kama viongozi wa dini kama hatushirikiani madhehebu yote makubwa kuwa na kauli moja tunapohusiana mambo ya siasa, mambo ya kijamii na mambo ya maendeleo. Hiyo haina teolojia, haina mafundisho ya dini, ni kitu cha kibinadamu. Na vitu vile vya kibinadamu lazima tuwe kitu kimoja, na lazima tuwe sauti ya kinabii. Usiogope kusema. Kuna wakati fulani nilikuwa kwenye magazeti kila siku karibu, nikiwa Dar es Salaam pale, unakuta kila mara imetokea huko kwenye TV, huko kwenye ni kwa sababu unataka nchi yako iende vizuri. Hivyo unajisikia uchungu kitu kikienda vibaya, sema. Kama hausemi kitajulikanaje? Sema, na ukisema kinakwenda. Nilipokuja Bukoba akasema usemi sana. Akasema Dar es Salaam ambaye nilikuwa nazipata kwa urahisi, watu nawaona pale. Sasa hapa Dar es Salaam kidogo nasema, lakini sio sana. Lakini pale Dar es Salaam sema. Tunahitaji watu kama hao ambao wanasema, lakini unaposema usiwe mtu wa kusema kama ni kiongozi wa dini, usiende upande mmoja wa siasa. Wewe ni wa CCM au wewe ni wa Chadema au wewe ni wa CUF, hapana, uwe katikati. Hiyo ndio inatushinda mara nyingine. Na mkuta mtu anaposema anaegemea.
Upande mmoja.
Anaegemea. Hatuegemei. Na kitu kingine cha Kama kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini Mtakatifu Paulo alituambia serikali iliyopo lazima uitii. Ukiwa mpinzani wa serikali haiwezekani. Lazima serikali iliyopo uitii, uishauri, uende nayo. Na nipata hapo?
Ndio.
Uitii, uikubali kwamba hii ndio serikali yetu, uitii, na baada ya kuitii uishauri. Hata kama unapaswa kutoa ushauri ambao unasema lakini hapa mmekosea, lakini unaitoa kama rafiki, kama msaidizi, kama mshauri mwema anayetaka wema wa nchi. Hiyo ni kitu kingine wengine wanakisahau. Wanategemea sisi na sisi uwe unapopinga ndio wanakupigia makofi. Hiyo sio kweli. Ushauri vizuri kwa heshima. Kama ni mkuu wa nchi kwa mfano, lazima muongelee kwa heshima.
Ndio.
Kwa sababu ni kiongozi wa dini hawezi kumtukana kiongozi wa nchi.
Mkuu wa nchi.
Hapo ni yeye akikutukana wewe, umemtukana kiongozi wa dini, utaadhibiwa na Mungu. Na wewe ukimtukana hivyo hivyo unaadhibiwa na Mungu. Haadhibi sehemu moja.
Ndio.
Hivyo ni vitu vingi sana kwa kweli ambavyo unajifunza ukiwa katibu mkuu. Na lazima hivyo unavifanya na unafanya vizuri sana. Nimewahi kufanya na marais wote kwa mfano.
Ndio.
Rais Nyerere huyu nilikuta ameshastaafu nilipokuwa katibu mkuu.
Ndio.
Ingawa hata akiwa amestaafu alikuwa anakuja pale tunakutana naye na nampangia mikutano ya kukutana na maaskofu na vitu vingine. Askofu Mwinyi tumefanya naye, nimefanya naye kwa Rais Mwinyi tumefanya naye, tumeenda naye na tumefanya kazi naye vizuri.
Rais Mwinyi. Ndio.
Ndio wakati ule mwingine kupekupo na nani ile mwembe chai na nini na nini vurugu vurugu zile, basi nakuja kuingia kwenye vyama vingi ilikuwa sio rahisi sana.
Vuguvugu.
Mkapa huyo tumekuwa karibu sana naye. Nimeongeza sana mikutano mingi ya maaskofu pamoja na viongozi wengi wa dini kwenda kwake kushauriana naye. Kikwete kwa kweli alikuwa rafiki yangu. Kikwete alikuwa rafiki yangu. Unajua kwa nini napenda Kikwete? Kwa nimseme kidogo. Nampenda kitu kimoja. Anaheshimu watu.
Ndio.
Huyo hata ukiwa mdogo anakuheshimu. Na hiyo niliipata akiwa bado waziri.
Ndio.
Anakuheshimu na anakupokea kama ulivyo na anakusikiliza. Hiyo nilimpenda. Hivyo tumefanya kazi naye vitu vingi sana na yeye. Sasa akaja Magufuli, huyo nilimfahamu hata kabla, nilimsaidia hata kwenda hospitali alipokuwa ameugua akiwa mwanafunzi. Hivyo nilikuwa namfahamu, nimefanya naye kwa sahihi yake. Sasa amekuja huyu mama, umemsikia, nimemfahamu na ninapoongea namuongelea vizuri. Na tunafurahi kwamba sasa walau kwa mara ya kwanza tuna mama. Yaani unajisikia, yani unajua sisi wa Katoliki unapoongea juu ya Mama Maria unaona ule umama.
Ndio.
Hata mkuu wa nchi ukimwona akiwa ni mama unapata ule umama. Unajua mama ni mama. Wanasema hakuna kama hata kama ni rais hakuna kama mama.
Mama.
Ni tofauti kidogo. Analeta katu ka upendo, yani unajisikia, unasemaje? Unajisikia una usalama kidogo zaidi.
Ndio.
Mikononi mwa mama unajisikia una usalama. Hiyo kwa kweli ni kitu kizuri sana kinacholeta.
Miaka kadhaa nyuma niliwahi kukusikia ukimjibu Dr. Wilbrod Slaa kuhusiana na masuala ya kanisa kupokea tuseme sijui ni ufadhili ama mwanzo kuna neno moja ulilitumia wale watu ambao wanasaidia kanisa, ukasema na washirika na nini. Na hili hasa kwenye siasa umegusia kuhusu siasa. Kabla ya vyama vingi mlikuwa kanisa mpo na mlizungumza, lakini baada ya vyama vingi mliendelea kuelimisha kanisa kuhusiana na vyama vingi na mkasema kwamba nyinyi hamjihusishi na upande wowote. Unazungumziaje walau hili kidogo?
Juu ya nani, juu ya nilimjibu kwa swali kwa anasema kanisa lenyewe limeshiriki. Nikambomoa pale. Sina rafiki yangu na nilimrithi na namheshimu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini unapogusa kanisa hapo hatuko urafiki. Hapo hatuna urafiki. So umetoka kule ulikuwa unavifanya unavifahamu.
Alikuwa katibu.
Unafahamu tu ulikuwa tunafanya.
Ndio.
Sasa umekwenda kule unaanza kuleta vitu vingine. Kwa mara ya kwanza hapo tulitofautiana. Baadaye wala kuisema tena. Mwisho na mwisho akaenda CCM na mwenyewe huko. Hivyo sasa ndio siku hizi kabisa ndio ameshageuza nani. Hapa alikuwa upande mwingine. Sasa ndio kitu hicho. Ndio nisema nasema kwamba kanisa kazi yake, mara nyingi unajua ukisema kitu ambacho ni tofauti na mtu anachofikiri anasema unafanya siasa. Kanisa inafanya siasa, kanisa inafanya nini? Sio kweli. Sio kweli. Kwa mfano juzi Baba Niwemgiza amesema rais usije ukashawishika kukufikiria kama Mungu.
Ndiyo.
Kuna wengine wanasema kwa nini anasema nini kanisa? Lakini ukiwaambia kitu unachokipenda wanakusifu. Wale wanaokufurahia wanakusifu.
Wanafurahia. Ndio.
Wale ambao hawakufurahii basi ndio kawaida. Ukitaka usisemwe vibaya, ukitaka usiandikwe vibaya, ukitaka ukae kwa ustaarabu, funga mdomo wako.
Ndio.
Lakini kama ukitaka kuwa nabii lazima uongee.
Kama unataka kuwa nabii, na huwezi kuwa kuhani bila kuwa nabii. Kuhani ni nabii, ni kuhani na ni kiongozi, vitu vitatu.
Ndio.
Na usipovifanya hivyo vitu vitatu, haujakuwa nabii sawa sawa. Ukianza kuogopa, unaogopa nini? Wangapi wa Kristo walikufa kwa ajili ya dini yao, kwa ajili ya kushuhudia ukweli?
Mm.
Walikufa. Uwe tayari kuathirika, uwe tayari kunyanyaswa, uwe tayari kufanya kitu chochote kama unasema kitu ambacho kweli moyoni mwako mbele ya Mwenyezi Mungu unakiamini. Hiyo ni lazima hiyo
Haya, asante sana. Na sasa turejee katika upande mwingine. Umezungumza mambo mengi, umetushirikisha kwa uzuri. Marehemu Kardinali Rugambwa, mwana mtukuka wa Afrika, alikuamini sana wewe hata kukuteua kuwa msimamizi wa mirathi yake, kama sitakuwa nakosea.
kabisa.
Unakumbuka nini kutoka kwake baba huyu na unamzungumziaje, wala uko ufupi?
Kwa kweli katika watu wote binadamu nilioishi nao wote, yule ambaye nasema huyu ndiye kwangu, ndiye modo, anasema ndiye kitu cha kuigwa kwangu, mtu ambaye nilimuona ndiyo kioo ni Kardinali Rugambwa, ni Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa.
Ndio. Ndio kioo. Mm.
Nilimfahamu nikiwa
Mm.
mdogo kabisa. Alipokuwa askofu tulimsikia kwa sehemu yangu.
Mm.
Alipokuwa kardinali tulikuwa tunasoma Bunena, seminari ndogo ya Bunena, nikiwa darasa la 6.
Mm. Ndio.
Ndiye akawa kardinali mwaka 1960. Hivi anakuja kama kardinali. Hata walipomhamishia pale Bunena, sisi tulikuwa anakaa pale juu, sisi tunalala pale chini. Hivyo kila mara anapita mbele ya nyumba yetu ya kulala akiwa anaenda.
Ndio.
Hivyo tulimuona kama hivyo. Hata tulipokuwa wa seminari pale Rubya kwa mfano, kila anapokuja mkimuona tu kardinali amekuja, mko watoto wadogo darasa la 8 mpaka la 12, mkimuona amefika mnaruka kutoka darasani. Hakuna hata kumwambia mwalimu kuomba ruhusa au nini.
Eh.
Akisikia mkiona gari tu, kardinali, wa!
Mm.
Mnakwenda mnafika pale, mnamshika, mnabusu pete, yani ni kama babu, mtu wa kawaida kabisa, mtu wa kawaida kabisa.
Mm.
Na mnaanza kuimba viva Kardinali Rugambwa waituruka babu kaito kiaya Singa.
Kardinali Rugambwa.
Basi ndio tunafanya nini? Tunaanza kuimba nyimbo zake za kumsifu. Huyo ndiye Kardinali Rugambwa.
Mm.
Sasa mimi kuja kumjua nilivyosema, nilipoingia seminari ya Ntungamo, ndio hapo tunaenda kumtumikia misa pale, ndio tukaanza kumfahamu.
Ndio.
Natoka hapo akanituma Roma, na hata baada ya kwenda Dar es Salaam bado nilikuwa karibu naye.
Eh.
Kwa kweli nilipokuwa pale nilitaka kwenda kufanya kazi Dar es Salaam, kumsaidia wala kwa miaka 3, na alishakubali.
Mm.
Akamwomba Askofu Nkaranga, Askofu Nkaranga akakubali, lakini akaanza na kwepa kwepa kidogo, mwishowe kabaki hapa, hamna kitu kibaya.
Eh.
Lakini kwa kweli hapo amekuwa pamoja nami. Hata nilipokwenda Roma mara ya pili kwa ajili ya digrii ya uzamivu ya historia ya kanisa, nilipokwenda mara ya pili, ile nyumba niliyokuwa nakaa, ile college, ile nyumba ya nani, ile chuo nilipokuwa nakaa, kuna chumba kimoja walikiweka kwa ajili yake, yani apartment moja, kwa sababu ndiye kardinali wa kwanza kutoka chuo hicho, hivyo aliweka kwa ajili yake.
Mm. Ndio. Mm.
Najua ni kardinali wa kwanza Mwafrika, hivyo mimi wakaniweka katika chumba cha katibu wake, ndio nilikuwa nakaa pale katika chumba cha, hivyo kila akija basi hapo nakuwa kama katibu wake.
Mwafrika ndio. Mm.
Lakini Kardinali Rugambwa ni kwamba kweli alikuwa mtu ambaye kwanza amezaliwa na hadhi, kwanza na urefu wake na maumbo yake yalikuwa maumbo ya kihadhi kweli.
Mm.
Ukimtazama unasema huyu ni mtu wa kifalme kifalme. Pili, alikuwa mtu ambaye ukimuona unamheshimu tu, unamheshimu tu hata bila kuambiwa.
Mm.
Tatu, alikuwa mtu wa kawaida, kitu ambacho wengi hawakujua. Kwa mfano ukienda pale, alikuwa nilipokuwa naandika kitabu chake cha Mwana Mtukuka miaka 10, nikamwambia nani, Rais Mkapa andike juu yake.
Ndio. Mkapa. Mm.
Anayesema huyu kardinali mimi sijaelewa. Ulikuwa unakwenda pale St. Joseph unamkuta yuko nje pale anaongea na wale watu wanaouza karanga, anaongea nao kabisa vizuri kabisa bila wasiwasi. Hata ukienda nyumbani kwake unamkuta yuko baba ila analima shamba, wako pamoja wanapiga soga kabisa, yani hauwezi kuelewa.
Mm. Mm.
Lakini umkute na makardinali yuko huko, umkute na maraisi yuko pale katika level ya maraisi kule.
Mm. Ndio.
Hivyo aliweza kukaa na maraisi, aliweza kukaa na wale wauza karanga na kuongea pamoja nao.
Aliweza kukaa na watu wa chini.
Huyo ndiye Kardinali Rugambwa, ndiye Kardinali Rugambwa ambaye ni askofu wa kwanza mwa Afrika Tanzania na kardinali wa kwanza mwa Afrika.
Kardinali wa kwanza Mwafrika.
Ni kwa sababu ya kazi alizozifanya. Hasa tunakumbuka vizuri sana kuja kumuonyesha jinsi alivyo alipokuwa askofu.
Mm.
Unajua wakati ule Walikuwa ni wazungu karibu tu.
Ndio.
Walikuwa ni wazungu tu. Alikuwepo yule wanani wa Masaka, Askofu Kiwanuka ambaye ndiye askofu wa kwanza wa Afrika, Joseph Kiwanuka.
Joseph Kiwanuka.
Sasa alikuwa hapa, ndio alikuwa amekuja karibu wa pilipili hapa. Sasa alipoingia kweli mpaka wazungu akawaotoa wote, wao masista wao mapadre, wakamwachia nani parokia tano za Waafrika tu.
Mm.
Hivyo hana mjomba, hana ndugu.
Mm.
Akaanza yeye kufanya kazi na pikipiki, akaanza kujenga shule mwenyewe, na shule moja akasema mimi nitaijenga mimi, wakaita shule ya askofu.
Mm. Ndio.
Anajenga yeye, anawaambia nyinyi sisi wa Afrika tufanye kazi, tutajikomboa kwa nguvu zetu wenyewe kwa kuwafanya watu wetu wafanye. Pale ndipo alianzia. Na hii amekwenda nayo mpaka mwisho, kwamba kanisa lazima liwe la kwetu. Wale wanaokuja waje kutusaidia, sio waje kutujengea kanisa.
Mm.
Sisi tujenge kanisa letu la watu na la vitu. Watu wanaokuja waje watusaidie. Ndiko akaimarisha kanisa la Bukoba.
Mm.
Ndiye akaimarisha kanisa la Bukoba. Na hata alipokuwa kardinali akaanza kutafuta namna gani anaweza kuwasaidia watu. Ndio naona vitu alivyovifanya. Katedrali hii nzuri ameijenga, ndiye amejenga shule ya Rugambwa.
Ndio.
Alipokwenda Ujerumani walikuwa wanamwambia, wakamuuliza tukufanyie kitu gani?
Ndio.
Akasema mimi nataka elimu ya wasichana. Alipenda sana wasichana wapate elimu.
Upate elimu.
Alipenda sana wasichana wapate elimu. Mimi nataka elimu ya wasichana. Ndiye akaomba hela wakajenga shule ya nini? Ya Rugambwa ambayo iko ya serikali.
Ya Rugambwa Girls.
Na jambo zuri ni kwamba alikuwa bado hajamaliza kujenga hii shule walipoitaifisha. Na alikuwa anamalizia majengo mengine. Nani Askofu Nkaranga alipokuwa anamwandika akasema, kamuuliza sasa wanataifisha hii shule, tuache kujenga tuachie?
Eh.
Akasema hapana, tujenge tuimalize, ili wakitaifisha watoto wapate mahali pa kusomea.
Mm.
Ya, licha ya kwamba wanataifisha na walishatangaza kutaifisha, hakuacha kujenga.
Ndio.
Kusema basi kama mnataifisha basi naachia hapo, nendea nyinyi wenyewe.
Basi waendeleeni wenyewe.
Hapana, aliendelea kujenga na aliendelea kusaidia.
Mm.
Hiyo ndiye Kardinali Rugambwa, aliyependa watu, aliyependa elimu ya watu, hasa elimu kwa watu, kwa namna ya pekee kwa wanawake. Kwa wanawake alikuwa anawaelimisha, mapadri amewaelimisha, hata watu alipokuwa hapo bado Bukoba amewatuma Canada na wapi kwenda kujifunza. Ndipo akaamsha elimu. Ndipo akaamsha elimu. Hivyo katika wanaposema Wahaya walikuwa nshomile, na yeye alichangia sana pale. Na yeye alichangia sana pale katika ule ushomile wa Wahaya pale.
Mm.
Alichangia sana pale katika kuwafanya Wahaya wasome, Wahaya waende mbele, Wahaya wajifunze. Hiyo kazi ameifanya vizuri sana. Hiyo kazi ameifanya vizuri sana. Hivyo napoongea juu ya Kardinali, hata alipokuwa Dar es Salaam
Mm.
aliweza kuwaunganisha watu wote mpaka wakamheshimu. Nakumbuka miaka ile hasa mwanzo wa 90 palikuwepo na shamra shamra ya kutukana na Miembe Chai nini nini nini, akina Kardinali Pengo akiwa askofu mkuu anamtukana, akina Askofu Sendoro wa Kiluteri wanamtukana, akina Ramadhani wanamtukana, lakini hakuna hata mmoja aliyemtukana Rugambwa.
Ndio.
Na kama mtu angemtukana Rugambwa, wote wawe Waislamu wawe nini, wangemvamia. Wangemvamia kwa sababu kila mmoja alimpenda na kila mmoja alimheshimu Kardinali Rugambwa. Kila mmoja alimheshimu kwa sababu ya yeye aliwapenda watu wote, aliwasaidia watu wote.
Ndio.
Kwa mfano alipokuwa anaandika Askofu Sendoro wa Kiluteri juu ya Kardinali, akasema ulimuonaje?
Eh.
Akasema huyu tulimuona kama kiongozi wetu sote. Sisi sote wa Kristo tulimuona huyu ndiye kiongozi wetu.
Mm.
Hatukumuona kama Mkatoliki, tulimuona kama kiongozi wa Wakristo wote. Kama tunataka kitu tunakwenda kwake. Yaani nao wote walimuona kama baba yao, wote walimuona kwa kweli kama mtu aliyewasaidia. Kuna mambo mengi sana, yani ukianza kusema ni mengi mno unaweza kusema juu ya Kardinali Rugambwa. Juu ya Kardinali Rugambwa hawezi kumaliza.
Na mwaka jana baba, tulikutana katika sherehe za kumbukumbu za baba huyu pale Ukonga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Huu ni mwaka mwingine, jimbo la Bukoba nyinyi mmejipangaje? Na hamuoni labda kama kuna umuhimu wa kukusanyika taasisi zote za Rugambwa pamoja na jimbo la Bukoba kufanya kitu kwa ajili yake?
Kwa kweli tarehe 28 za Machi siku aliyopata ukardinali hapa rasmi katika Bukoba ndio siku ya kumwenzi kardinali.
Ndio. Ndio.
Na kwa kawaida tunakuja kusali hapa katedrali.
Ndio.
Tunakuja kusali hapa katedrali, lakini tulikuwa tunataka kufanya vitu vingi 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 zaidi, kupanga zaidi.
Mm.
Lakini wala kusali tunamheshimu.
Ndio.
Siku aliyopata ukardinali, aliyoteuka ukardinali, tunaiheshimu hapa na jimbo zima tunakuja kusali katika katedrali kumwombea na kuomba kwa niaba yake.
Mnajumuika.
Ila sasa pale Ukonga wamezidi kidogo katika taasisi yake ile.
Eh.
Na sisi nadhani tunaweza kufanya kitu zaidi ya hapo.
Mm.
Tunaanzisha taasisi yake ya Karumko ya Kardinali Rugambwa.
Ndio.
Tunatumaini kama ikikua hiyo inaweza kama walivyo na kitovu cha Hospitali ya Kardinali Rugambwa, na sisi tunatumaini kwamba kile kitakuwa kitovu cha kumwenzi na kuweza kumkumbuka.
Ndio.
Na hasa kwa namna sasa tungemkumbukia pale kwa sekondari yake, sasa ni ya serikali, imebaki na jina lake, lakini vinginevyo hatuna la kusema juu katika shule ile.
Ya serikali wa kufanya.
Na ni vigumu sana kuweza kuhamasisha ili waweze wenyewe kufanya nini, kumwenzi sana. Lakini kweli ni kwamba tunafanya tayari, lakini tunaweza kufanya zaidi ya kile tunachokifanya sasa hivi.
Asante sana Baba Askofu, na mimi niendelee kuwatia moyo, lakini kubwa tuendelee kuwashirikisha waamini kumwombea baba huyu, na siku moja basi aitwe katika altare ya Bwana.
Tumuombee siku moja aweze kupanda kwenye altari, hasa tumuombee na kumuomba.
Ndio.
Namwambia sio tu kwamba tumuombee, lakini vile vile tumuombe. Tumuombe kusudi yeye na yeye aweze kutukuzwa kwenye altari ya Bwana.
Ndio.
Kwenye altari ya Bwana. Kwa sababu maisha yake ni maisha ya kitakatifu, ni maisha mazuri.
Asante sana. Na mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube ya Radio Maria Tanzania, hiki ni kipindi cha Safari ya Wito, na hii leo nipo naye Mhashamu Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Anaendelea kutushirikisha juu ya safari yake ya wito, namna ambavyo ilianza hadi hapa ambapo tumefikia katika sehemu hii ya tatu, na tukiwa tupo ukingoni kabisa katika kuendelea kujifunza mengi kutoka katika safari yake ya wito. Nipende kukushukuru sana kwa muda wako, kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kushare, lakini pia kuwashirikisha wengi zaidi juu ya channel yetu hii ya YouTube. Endelee kusubscribe pamoja na kushare kwa wale walio wengi, ili wapate kufahamu juu ya kile ambacho tunashirikishana kupitia vipindi mbalimbali ambavyo tunakuwekea hapo. Asante sana, panapo majaliwa tukutane tena katika sehemu ya 4 ya kipindi hiki cha Safari ya Wito.